Malalamiko makubwa kwa wafugaji hawa ambao wapo kwenye vikundi kutoka kata na tarafa tofauti ni kutolipwa kwa wakati, wakielezea kuwa hali hiyo inawakwamisha kuendelea na shughuli za uzalishaji.
Tunachohitaji sisi, kiwanda kama kiwanda kitusaidie kutulipe hela ili tuweze kuendesha mifugo yetu.
Hela ya mwezi wa 8 hatukulipwa. Mwezi wa kwanza mpaka hivi leo, na hata leo wamebeba maziwa. Hatuelewi tufanye nini.
Mnamo tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka huu, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina alifika na kuzungumza na wafugaji na kutoa maelekezo kwa kiwanda kufanya malipo kwa wakati, jambo ambalo halikutekelezwa.
Kichwani mwangu mimi najiuliza kwamba kama waziri alifika na akatoa kauli ile tena kwenye mkutano wa hadhara wa wafugaji na viongozi wa serikali ya mkoa huu wa Njombe wakiwepo, anatoa maagizo yale, maagizo hayatekelezwi. Je, waziri akitoa kauli anarudi kuifuatilia ile kauli yake kwamba ina utekelezaji?
Kutokulipwa kwa wakati kwa wafugaji kunadaiwa kuathiri shughuli nyingine za maendeleo.
Nimefeli kwanza kupitia huyu mfugo, hata mwanafunzi anarudishwa shuleni sekondari, sina hela nyingine ya kulipa.
Uongozi wa kiwanda umekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya kudaiwa na wafugaji takriban shilingi milioni 200 na kueleza sababu kuwa ni kupungua kwa kiwango cha uzalishaji, kwa kuwa kiwanda kina uwezo kuchakata lita 20,000 kwa siku, wakati kiasi kinachofika kwa siku ni wastani wa lita 2,000.
Tunafahamu baada ya ujio wa waziri alitoa maagizo, alitengeneza kamati yake, ilikuja hapa ikaendelea na jitihada zake. Sasa ile kamati wanahusika ni bodi ya kiwanda na wajumbe ambao walichaguliwa. Kwa hiyo sisi kama management, sehemu ya usimamizi na shughuli za kila siku za kiwanda, tunasubiri kupata mrejesho wa jitihada wa hiyo kamati.
Kwa nyakati tofauti kumekuwepo na madai ya wafugaji kutolipwa kwa wakati na kiwanda ambacho na wao ni sehemu ya wamiliki. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.